Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mara baada ya kulikosa kombe hili la ngao ya jamii kwa msimu uliopita, lakini wakaja wakafanya vizuri kwenye makombe mengine. Msimu huu wakaona ngoja tuanze nalo hili hili la ngao ya jamii. Kwa hiyo Yanga Afrika mabingwa wa msimu huu wa ngao ya jamii 2024-25. Coach Miguel Gamondi anasemaje mara baada ya mechi ile kumalizika?
Let me now to enjoy. It's a final we will take. Tomorrow we will recover and we'll sink it. I don't know. I think Azam won the other game. Will be a nice game as well. Azam is a team who play very nice. I think was today I told the player it's the best way to start in a season. Again the derby, now again Azam. We play in South Africa, big team as well. For us it's a learning, it's a continuous growing up. And I say success is every day to be better, and I think Yanga is every day better.
Haya, tumemsikia Miguel Gamondi kwa kile ambacho amekizungumza. Ni namna tu ambavyo anaona timu yake inaendelea kufanya vizuri na wanatarajia kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia akawasifia Azam kwa kile ambacho amekifanya, lakini mwisho wa siku unaangalia nani anaondoka na matokeo yaliyo mazuri. Kocha Yusufu Dabo kwa upande wa Azam FC, yeye anasemaje? Kwa sababu jana lilikuwa linazungumzwa sana kutumia mabeki watatu, inakuwaje hilo?
Mabeki watatu.
Anatujibu hapa.
When our block start to be low since the beginning, I try to push my team to go high and to try after that to manage the defense. But I think with the three center back, one moment, maybe I did a mistake, maybe, but we worked it during the training. And today, one moment, I saw my team, especially the center back, they don't find their repair, okay? Because they have a habit to play with the two center back. Today they play with three center back, and they have difficulties to manage the deep and the wide. And one moment I said, right, we don't need to continue to play like this. We come back with our habit, and it's why I change.
Haya, tumemsikia Coach Dabo kwa kile ambacho amekizungumza.
Yusuf Dabo
Amekiri kwamba kuna kosa amelifanya.
alifanya makosa kuanza na mabeki watatu wa kati. Na hebu tutazame pia ubora wa kuanzia hapo ambako Dabo amezungumzia Bisai Steven Junior. Kuanza na mabeki wa kati watatu kwa Azam FC kwenye pre-season. Hatukuona namna ambavyo hakutumia mabeki watatu sana sana, labda kwa sababu alikuwa cause Bruno Ferri akawa na timu ndo akawa anatumia mabeki wanne, lakini jana kukawa na mabadiliko. Hasa nini ambacho mwalimu alikitazama pindi ambako anaenda kuivaa Young Africans hii?
Ni kweli tokea pre-season Azam hawajacheza na walinzi watatu nyuma, lakini kwenye mchezo wa Coastal Union second half dakika za kuanzia nadhani 60 alimuingiza Yoro Diaby na akacheza nyuma watatu.
Ndio.
Alimtoa Adolf, kwa hiyo alibaki Bangala, Mendoza pamoja na Diaby. Alafu kwenye deep six aliingia Ever Meza. Na wakina Feisal walikuwepo, wakina TS. Kwa hiyo ilikuwa timu ambayo huenda aliona ile midfield overload ya Yanga, akiwaekea ma center back watatu, huenda ataweza kudeal na watu watatu wale hatari kabisa kwa upande wa Yanga, kwa maana ya Pacome Zouzoua, Prince Dube as a striker atakuwa chini ya ulinzi, labda na Aziz Ki ambaye atakuwa nje ya 18 ya goli, atakuwa na viungo wa kabaji. Kwa hiyo atatoa room kwa beki wa ziada kwenda kusaidia upande wa kulia ama kushoto ambapo Yanga wanaenda wengi. Lakini niseme tu wachezaji ndio ambao wamemwangusha Dabo, kwa sababu mimi nafuatilia mfumo wa nyuma watatu kwenye kudefend. Ni mfumo mgumu sana wewe kuufungua. Wale center backs wakiweza kucheza vile inavyopaswa kuwa, watatu wale, alafu wing backs wakarudi wanakuwa watano, na viungo wakabaji wakirudi wawili wanakuwa watu saba. Kwa hiyo inakuwa timu ina watu wengi sana uso wa goli, lakini mpaka waweze kucheza wanahitaji kuzoea huo mfumo. Ndio maana Dabo yeye akakiri ni kama kitu kilichowagharimu kwa sababu hawakuwa wamecheza kwa kuzoea hiko kitu. Kwa hiyo kitendo cha mpangilio wa kusimama unasumbua, na ndio maana jana Yoro Diaby upande wake kule kulikuwa kama kuna waka moto. Unajua wakati walipokuwa na mpira ulikuwa unaona kabisa mabeki watatu wale pale wanaanzisha build up. Lusajo alikuwa anaondoka kabisa kwenye mstari wa katikati kama wing back.
Mpira ukipotea, urahisi wa hatari ilikuwa Yanga wanapiga pasi haraka kufidia nafasi ambayo imeachwa. Gap la kwanza ilikuwa kati ya Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa wingback wa kulia mpaka kumfikia beki wa kati wa kulia Yoro Diaby, na gap nyingine ilikuwa kutoka Yoro Diaby kwenda kwa beki wa katikati yani Kibangala, umeelewa? Na yani Kibangala na Fuentes Mendoza kulikuwa kuna hatua nyingine tatu. Kwa hiyo ulikuwa unaona kuna space kubwa sana ya kupiga pasi. Yanga walikuwa wanazitumia zile kuwashambulia Azam na walifanikiwa kwelikweli. Labda nikukumbushe goli la kwanza ambalo wamefungwa Azam FC. Walikuwa kwenye eneo la kuattack Yanga. Walivyoporwa mpira tu, amini Yao Kouassi alivyoporwa ule mpira, aliingilia pasi ambayo Blanco alikuwa anapewa na Jibril Sillah. Mudathiri akajaribu kuokoa akaukosa, lakini akaupata akaanza kudribble. Wakati anapiga through pass kwenda kwa Prince Dube, Dube alikuwa katikati ya Mendoza na Bangala, alikuwa tayari amenufaika na hiyo space, akaenda akafunga goli.
Sawa, tunarudi hapa mwanamichezo kuja kuendelea kuzungumza zaidi. Na tumesikiliza makocha wa pande zote mbili, lakini hapa tunarudi kumsikiliza tena Yusuf Dabo anazungumza kuhusiana na kutokuwa na uzoefu wa kutosha wa kutawala mchezo. Ni kweli hilo mmeliona wachambuzi wetu, tutarudi nalo hapa na kuja kulizungumza zaidi.
We planned to start with a high block in the beginning. Unfortunately, our block start with a medium and lower because we wanted to push them to play long ball and to try to manage the diff from our center back and our keeper. Like I said, unfortunately, we start to play low and medium block. And when the kind of team, you let them space to build up the game with their quality, you can have difficulties. After that, we succeed to open the score, okay? But we don't have enough experience to control after the game. Like one moment we saw it with Djigui Diarra. You know, you need to control the game when your team have some difficulties. But we don't have this experience. We need to learn, okay? We have to learn the kind of game to improve ourselves mentally and our experience.
Haya, huyo ni kocha Yusuf Dabo akizungumza zaidi kuhusiana na makosa tu ambayo yalifanyika kwa upande wao na vile ambavyo walitaka kuenda sawa na Yanga Afrika, lakini ikawagharimu kwa kiasi kikubwa sana, na vile ambavyo hawana uzoefu wa kutosha wa kuweza kukaa kumiliki mchezo kwa dakika zote. Wilson Oruma, unaambiwa kwenye mpira kuna heshima yake pia ambayo unatakiwa kuitoa kwa mpinzani wako pale tu ambako unahisi amekuzidi kwa baadhi ya vitu, lakini hilo Azam FC waliliweka kando na mfumo wa mwalimu akaona hawa tunawaweza, tunaweza kwenda nao sambamba, lakini kilichotokea ndo kama hivyo ilivyokuwa, na ndio hilo ambalo kweli tuliliona jana.
Naam. Yeah. Of course ni maswali mengi.
Yeah.
Ni maswali mengi kwamba kwa nini Dabo aliamua kuchagua system ambayo amekwenda kuitumia. Na ukimsikiliza hapo anasema wachezaji wake ni kama bado walikuwa hawajamaster. Si ndio?
Ndio.
Bado walikuwa hawajamaster. Ina maana wachezaji wamekwenda kwenye mechi wakiwa hawana clear mind. Si ndio?
Ndio.
Yaani akili yao ikiwa haiko clear ni kitu gani hasa wanapaswa kwenda kufanya timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina mpira.
Haina mpira.
Si umeelewa? Unajaribu kufanya hivyo dhidi ya timu bora kwa sasa barani Afrika. Maana sizungumzii issue tu ya kwenye ligi yetu. Yaani unataka kwenda kujaribu kitu kipya up against moja ya timu bora kwa sasa barani Afrika. Si umeelewa? Kwa sababu idea ya kutumia defenders watatu sio idea mbaya, kwa sababu ni idea ambayo walimu wengi duniani wanatumia na wanafanikiwa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tulimwona Antonio Conte kwenye season yake ya kwanza tu akiwa Chelsea akatumia defenders watatu akaenda kushinda ligi.
Ubingwa.
Lakini wakati unachagua system ya kutumia, lazima kwanza uangalie una resources, una wachezaji wa aina gani, si ndio? Na mme practice kiasi gani kuweza kutumia hiyo system na mkafanikiwa, si ndio? Kwa sababu idea yako kama ukimsikiliza hapo anasema ilikuwa ni Kuanza kuwakabia Young Africans juu.
Ndio.
Si ndio? Max ameanza na watatu, wanne, watatu.
Watatu.
Si ndio?
Ndio.
Idea maana yake ni kwamba una wale tunaita inside forward. Si ndio? Wale watu wa kulia na kushoto kwa Blanco, hawa kikawaida kocha anataka waende waka press kwenye center back wa Young Africans. Si ndio? Una wing back Sidibe pamoja na Lusajo. Hawa ideally kocha anataka